Ndugu zangu, nadhani mmeona ni jinsi gani binadamu wametushinda nguvu. Sasa basi, haina budi, lazima turudi kuzimu ili tukaweza kwenda kukusanya nguvu kwa mkuu wetu wa giza. Hawawezi wakatushinda tena, kwani tukirudi tutakuwa tuna nguvu ya kutosha ya kupambana nao. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Karibuni. Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante.
Habari za huko mtokako?
Huko ni salama.
Sisi tumetokea mikoani na sisi ni watumishi, tumetokea mkoani na tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutangaza neno la Bwana. Sasa katika kutafuta waumini tumepita pita tukakutana na waumini wakatuelekeza kwamba hapa anapatikanika mchungaji. Nadhani wewe ndo mama mchungaji.
Haswa mimi ndiye mtumishi wa Bwana. Karibuni sana.
Asante sana. Yes, mama mchungaji, kama alivyotangulia kutambulisha mwenzetu awali, sisi ni watumishi wa Mungu, tumetoka mkoani Mwanza, na lengo kuu na ujio wetu ni kuja kuhubiri Injili kwenye mkoa.
Hapana shaka juu ya hilo, tutakuwa pamoja. Maana hapa kuna mtihani mmoja mkubwa sana. Kuna muumini mmoja anasumbuliwa sana na majini, huwa wanamtokea. Na hapa nilikuwa ninaelekea huku kwa ajili ya kwenda kumfanyia maombi juu ya pepo wachafu. Vipi wapenzi? Mbona mmestaajabu juu ya kauli yangu?
Hapana mtumishi, tulikuwa tunatafakari juu ya hao mapepo wachafu kwa waumini na kuangalia jinsi gani tutashikamana kwa hilo.
Ni kweli, na ninaamini ujio wenu utanipa nguvu kubwa sana katika kupambana na majaribu ya shetani, hasa katika kipindi hiki ambacho shetani anawatumia sana wana wa Mungu. Basi inabidi tumshukuru Mungu kwa pamoja, maana nyie ni watumishi wa Bwana, hamwezi kutoka nyumbani bila kuacha baraka.
Haleluya.
Inabidi tufanye maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwenda kumtembelea yule mpendwa ambaye anasumbuliwa na nguvu za majini.
Sawa sawa.
Tutafumba macho na kisha tutamshukuru Mungu kwa pamoja.
Haina shida.
Amina. Mungu mtakatifu ishie milele, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya wageni hawa ambao umewapa kibali machoni pako kuja katika nyumba hii ya Bwana. Sifa na utukufu ni kwako. Tazama tunakwenda kumtembelea mgonjwa. Mungu mtakatifu, tunakuomba utuongoze tufike salama kwa uweza wa nguvu zako, na jina lako Bwana likaimidiwe milele hata milele. Sifa ni kwako, uweza ni kwako. Tunaomba kibali ili maombi yetu akapate kibali mbele zako na machoni pako. Sifa na utukufu ni kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninawaapisha, ninawachoma kwa moto ulao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaachilia moto mtakatifu uende ukawachome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu wa uweza, Mungu mwenye nguvu. Ni wewe unayestahili kuabudiwa. Sifa na utukufu nazirudisha mbele zako. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya kunitetea. Mungu mtakatifu, pokea sifa na utukufu.
Sana Malkia.
Asante mkuu, inabidi utuongeze nguvu kwa ajili ya kwenda kupambana na mama mchungaji, na jambo hili linahitajika lifanyike haraka sana.
Mkuu,
Mkuu, tuamuru lolote tutafanya.
naomba mtangulie huko kwenye pango ili kujiandaa na kazi iliyopo mbele yetu. Mimi na Malkia tutawafuata huko.
Karibu. Oh, mama mchungaji. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Asante. Za hapa.
Karibu sana. Nzuri. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Mzee Utako, upo katika wakati mgumu sana na inatakiwa uwe makini hasa juu ya imani yako ya kulishika neno la Mungu.
Mama mchungaji, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Hebu niweke wazi kwa. Maana sijakuelewa kabisa maneno unaniambia.
Najua huwezi kunielewa kwa kuwa unatumia akili ya kibinadamu na wala una uono na upeo ndani ya moyo wako.
Sasa umekuja kunipa taarifa ya nini kinachoendelea au umekuja kunipa hayo mafumbo na kuniacha hivi hivi bila kujua jambo lolote linaloendelea?
Hapana Mzee Utako. Kifupi ni kwamba Malkia wa Kuzimu amerudi tena.
Unasemaje? Malkia amerudi. Sasa mchungaji amerudi kwa ajili yangu au amerudi kwa ajili ya nani? Isitoshe mchungaji, wewe ulimwombea yule akatoweka siku ile. Iwe tena arudi. Pia mimi nataka niulize, huyu malkia mimi nimemkosea nini mpaka ananisumbua kiasi hichi mimi na familia yangu? Kwa nini mchungaji?
Naomba ukae kwanza. Unachotakiwa kufanya ni kunisikiliza. Nini ufanye na sio kujiuliza maswali ambayo huwezi kupata majibu yake.
Alafu hawa majini wana uwezo gani mpaka kuwasumbua binadamu kiasi hiki? Mchungaji, wana uwezo gani hasa?
Mzee Utako, mwanadamu ni mavumbi, tumeumbwa kwa udongo, ila hawa viumbe wameumbwa kwa moto, na ndio maana wana nguvu. Ila tambua, wana nguvu kwa mwanadamu mwenye imani dhaifu ya neno la Mungu, ila kwa mwanadamu anayemtumainia Mungu hawana uwezo huo.
Sawa. Sasa nini kifanyike ili waache kunisumbua hawa majini? Kwa sababu wananinyima raha kabisa mimi na familia yangu, nashindwa kuishi kwa amani.
Swali zuri sana Mzee Utako. Unachotakiwa uliishi neno la Mungu hapa ndani mwako. Hapo utaepukana na hawa viumbe, na wala hakuna kiumbe chochote atayekuteteresha wala kukunyima amani hiyo ambayo unadai imepotea.
Niishi na neno ndani mwangu kivipi? Na nini unachomaanisha?
Acha turudi kwenye misingi ya neno. Maandiko yanasema kwenye Wakolosai 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nini maana yake? Unatakiwa umtumikie Mungu katika maisha yako yote na mali zako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeanusuru maisha yako. Acha mimi nikutakie wakati mwema
Mimi nashukuru mchungaji.
na utekelezaji mwema wa kile ambacho nimekwambia.
Sawa mchungaji, nimekusikia.
Acha mimi niende.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe. Baki na amani ya Bwana.
Mtukufu Malkia, kazi uliotuagiza tumeifanya kama ulivyotaka, na tumekwenda mpaka kwa ule mchungaji, na tumeona jinsi gani anaishi na nguvu ya Mungu ndani yake.
Sawa. Nadhani kila nilichowaambia mmekishuhudia wote kwa pamoja.
Mtukufu Malkia, tupe maelekezo nini cha kufanya juu ya huyu mchungaji, maana tunaamini kuwa umepewa nguvu ya kumiliki vitu vyote vilivyopo baharini na nchi kavu.
Ondoeni shaka. Hakuna binadamu yoyote aliyeumbwa kwa udongo akaweza kushindana na viumbe walioumbwa kwa moto na kupewa nguvu yenye mamlaka makubwa duniani. Nendeni mkapumzike na mumpe salamu zangu mkuu wa himaya ya kuzimu, mkamweleze jambo aliloniagiza nalifanyia ufumbuzi. Kisha nitarudi kuelekeza nini cha kufanya kuhakikisha tunawaangamiza wote kwa pamoja.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, siwezi kuingia ndani na hili joto tazidi kuchoka. Niletee tu stuli nikae hapa hapa.
Dada, vipi, mbona asubuhi sana? Kuna usalama kweli? Maana sio kawaida yako kuja nyumbani mapema kiasi hiki.
Kakaangu, wala sio kwema kivile. Shemeji yako ana matatizo na sijui hili litaisha vipi, maana hapa nilipo nahisi mpaka kuchanganyikiwa.
Tatizo nini hasa hadi ufikie kuchanganyikiwa dada yangu?
Wewe acha tu Micha, si unakumbuka kipindi kile shemeji yako alipokuwa anarudi nyumbani usiku?
Ndiyo, nakumbuka. Kwani ile hali yake amerudia tena kuchelewa kurudi nyumbani mapema?
Hapana Micha, kipindi kile shemeji yako alikuwa na matatizo makubwa sana, ila kuweza kutuambia.
Tatizo nini hasa? Mbona unitisha dada yangu?
Wala usiogope na wala hata usishtuke. Shemeji yako aliyataka tu mwenyewe, amemtongoza jini.
Alimtongoza jini? Kivipi yani?
Si mnajua nyinyi wanaume huwa mliziki na mwanamke mmoja. Mkikutana na mwanamke lazima mumtongoze. Shemeji yako amekutana na mwanamke amemtongoza. Huyo mwanamke inasemekana ni jini na ndio anayemsumbua sasa hivi. Vile vile nasikia huyo jini amemuua mpaka rafiki yake Antoni. Sijui unamkumbuka?
Ya, namkumbuka, si yule aliyokuwa anafuga nywele mweupe hivi kama shumbe shumbe wa Kiarabu.
Ehe, ndio huyo huyo. Ameshakufa. Kifo chake nahisi kitakuwa kimesababishwa na huyo jini. Maana Antoni alimpeleka mume wangu kwa mganga wa kienyeji ili apate kumdhibiti huyo jini.
Kwa hiyo tunafanyaje dada yangu? Maana majini ni viumbe hatari sana.
Mama mchungaji ndio suluhisho wa hili. Mume wangu yeye kuweza kuokoka au kuishi katika misingi ya dini, lakini mume wangu yeye hataki kabisa.
Basi usijali dada yangu. Mimi nitakaa naye chini na kuliongelea hilo. Nadhani atanielewa, kwa sababu hakuna hata mmoja anayependa kifo kama hicho, kwani hicho ni kifo kibaya sana.
Shukuru kakaangu, kama mume wangu ataelewa.
Nahisi akielewa tutaishi vizuri katika nyumba yetu.
Usijali kwa hilo dada yangu. Kuwa na amani. Sawa.
Sawa kaka, asante.
Habari bosi.
Nzuri.
Bosi, nadhani zile ripoti za mradi ambao ulioingia tayari ushakamilika.
Ah. Okay. Sawa, nzuri sana. Na kuhusu zile taarifa za kontena za usafiri.
Kuhusu zile container, nipe dakika 10 nitakuwa nishazimaliza.
Shemeji.
Oh. Okay. Micha.
Vipi? No, niambie shemeji.
Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Karibu. Nenda alafu nitakuita. Sawa. Okay. Micha. Karibu. Micha.
Ya.
Vipi shemeji yangu, kwema?
Shemeji, kwa upande wangu mimi ni kwema. Ila shida ipo kwako na ndio maana nimeona leo nije hadi kazini kwako.
Shida kubwa ipo kwangu? Unamaanisha nini kusema shida kubwa ipo kwangu?
Shemeji yangu, kwani umeshasahau juu ya yule jini uliokutana naye?
Dada yako bwana. Ina maana ameshakuja kwako kukupa taarifa matatizo yangu.
Hamna.
Na bwana.
Mimi sijaona shida dada yangu kuniambia juu ya matatizo unayokutana nayo, kwa kuwa mimi ni mmoja wa familia. Kwa hiyo na ulazima wa kuhusika kwa kile ambacho kinakusibu wewe, na tayari wewe umeshaingia kwenye familia yetu.
Shemeji yangu, ni kweli. Maisha yangu yametandwa na kiza kinene sana. Na sijui hili itaisha lini. Kwa maana sina raha kabisa kwenye maisha yangu kwa ujumla, ni hivi hivi hivi, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo shemeji, mpaka sasa hujajua ni namna gani unaweza ukalitatua tatizo lako.
Sijajua. Ila mama mchungaji nilienda kwake akaniambia inabidi niondoke na kuishi na neno la Mungu ndani yangu. Na sikuwa sijui kama anamaanisha nini. Ingawa najua kwamba yeye anamaanisha kwamba ni sali na kutenda mema. Ehe. Hiyo ndio ilikuwa maana yake.
Unajisumbua, hutofanikiwa kwa hilo unalotaka kulifanya, kwa kuwa hakuna anayeweza kushindana na nguvu ya utawala wa kuzimu.
Mbona sauti yako sio Micha yule ninamfahamu mimi? Eh? Umbile lako na sauti yako haviendani kabisa. Eh?
Nadhani umepata jibu la swali lako. Huyo unayemuuliza ni nani? Ni kibaraka wangu, na huu ndo uhalisia wake.
Una shida gani? Mbona unapiga makelele hivyo?
Wewe nenda tutakuita baadaye. Nenda.
Baba, shikamoo. Baba, kwani kuna tatizo gani? Ha?
Mbona Ukolonko amekuja anasema kwamba wewe umeingia ndani huku ukiwa unahema? Nini shida?
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kumbe mimi siku zote nahangaika na matatizo ya majini. Eh? Kumbe huyu ndugu yako Micha ndiye ananichezea mchezo huu mimi. Ina maana familia yetu kumbe nyinyi ni wachawi.
Unajua sijakuelewa mume wangu. Unamaanisha nini juu ya familia yetu kwamba sisi ni wachawi? Na Micha mdogo wangu ndiye anayekuchezea mchezo juu ya Malkia? Hebu niweke wazi.
Baba, iko kitu hakiwezekani. Hivi kweli mjomba anawezekana kweli akuwekea uchawi? Siku hizi umeweza kutumia pombe nini? Mbona maneno sio sahihi ya kumwambia mama kabisa? Au ndo pombe zimekufanya umeweza kuchanganyikiwa?
Funga kopo lako. Nimeshakwambia funga kopo lako. Mama yako na kaka yake ni wachawi. Nao ndio wanahusika na matatizo mimi kuwa na majini. Micha ananijia mimi ofisini pamoja na Malkia kuja kunitisha. Eti ananiambia yeye hata kama ukiokoka hutaweza kutuepuka sisi. Micha.
Micha. Micha huyu huyu mdogo wangu mimi ndo anayehusika juu ya kuchezea mchezo na Malkia. Hayo mume wangu siku hizi unachanganyikiwa.
Mjomba karibu. Asante mjomba zako. Saizi shemeji.
Nadhani kila mmoja amesikia yale yote Malkia aliyosema. Inatubidi tufanye kazi kwa ufanisi mkubwa ili Malkia asijute kutuchagua sisi kuja kumsaidia kazi yake.
Ondoa shaka juu ya hilo. Naamini kila kitu kitaenda kama tulivyoagizwa. Na leo hii ninaenda kuanza na jukumu langu, kwa kuwa ninaamini njia ya kulitekeleza hilo ninazo.
Nimewasikiliza, lakini mlishawahi kufikiria juu ya nguvu ya huyu mchungaji ambaye anaonekana na nguvu zaidi yetu? Na tusipomalizana na yeye mchungaji kwanza, hakuna jambo lolote tutakalolifanikiwa.
Ni kweli, ila ondoeni shaka, kwani Malkia analitafutia ufumbuzi. Atakaporudi atatuambia ni nini cha kufanya ili kuweza kukabiliana na huyu mchungaji ambaye anaonekana ni kikwazo kikubwa juu yetu.
Unajua hata sielewi ni kipi ambacho kimemkuta shemeji yangu hadi inafikia kuniita mimi ni mchawi na ndio chanzo cha matatizo yake.
Hata mimi sielewi. Yeye anavyodai wewe umetoka umekwenda ofisini ukiwa kawaida tu, katikati ya maongezi ulibadilika kuwa Malkia, kisha ukawa kwenye vazi la kichawi.
Na hicho ndicho kinachonishangaza. Wewe jana ulikuja hadi nyumbani tukawa tunamzungumzia yeye, na nikaahidi nitakuja hadi nyumbani ili niweze kuongea naye. Na nimekuja nyumbani ili niongee naye, lakini cha ajabu kanikimbia na kuniita mimi ni mchawi.
Hivi kuna nini kwa mume wangu juu ya haya majini? Na nataka nini hasa?
Dada, mimi kuna jambo nalihisi juu ya matatizo ya shemeji yangu.
Jambo gani hilo?
Hivi unajua namna ya maisha ya nyuma ya shemeji na kabla ya mali alizokuwa nazo amezitoa wapi?
Mimi na shemeji yako tumefahamiana, alikuwa na maisha yake mazuri tu, kama kuongezeka ni kiasi cha kawaida sana.
Basi nahisi kuna kitu atakuwa anatuficha juu ya utajiri wake. Atakuwa ameingia maagano ya kishetani juu ya umiliki wa mali zake, na tayari kuna kitu kakikosea ndio yanamdhuru.
Unamaanisha nini?
Unapokataa kona wakati wa mchezo na kukubali penati, ni kumruhusu adui yako ashinde kwa wepesi.
Ulifanya kosa kubwa sana kukutana na Malkia, tena ukamhitaji kimahusiano. Hilo ni kosa kubwa sana.
Malkia, naomba unisamehe sana. Sisi wanaume tuna mapungufu yetu, hasa tuliokuwa kwenye ndoa. Nakuahidi sitokusaliti tena mke wangu. Niamini Malkia.
Naona unataka kuokoka, sio? Unataka kuokoka ili uweze kunikwepa, au unafanya wajibu wa kumrudia muumba wako?
Nisamehe. Nakuahidi sitorudia tena kuwa mwasherati. Nitakuwa mwema. Nisamehe Malkia. Sina amani hata kidogo.
Utaishi kwa wasiwasi maisha yako yote. Kwa tamaa zako za kuisaliti ndoa yako ndizo zilikutawala.
Au unataka kunitoa roho yangu? Tafadhali naomba uondoke. Toka nyumbani kwangu. Chawi mkubwa wewe. Toka! Hey! Toka!
Vipi Micha? Mbona shemeji yako anapiga kelele? Alafu yupo hivi.
Hata sielewi. Nimeingia nimemkuta ni mtu ambaye ana hema sana, na nikimsogelea naona ananiambia niondoke, mimi ni mchawi. Dada sikiliza. Shemeji atakuwa na tatizo zito sana. Anahitaji maombi na sisi ndio msaada wake kwa hili.
Vipi ndugu yangu, mbona siku hizi unaonekana ni mwingi wa mawazo? Nini shida hasa?
Ni kweli rafiki yangu Mika. Unajua siku hizi baba yangu ana matatizo sana kiasi kwamba sina amani sasa, na ndio maana isitoshe siku hizi haendi kazini, yupo tu nyumbani.
Nini tatizo tena? Mbona haujawahi kuniambia na mimi ni jamaa yako wa karibu?
Hata kama ingekuwa ni wewe Mika, usingeweza, kwa sababu sasa hivi babangu ana matatizo sana, na ndio maana kichwa changu kimechanganyikiwa, na ndio maana nimeshindwa kukwambia, ila samahani kwa hilo.
Sawa, mtu kuchanganyikiwa ni lazima. Hebu niambie shida nini haswa?
Unajua mpaka hadi najisikia aibu kukwambia sasa kwa chanzo chake.
Ah, Okoronko. Mimi ni moja kati ya familia, na ndio maana ningetaka kuja kwenu na kuja muda wowote, na muda mwingine huwa nalala, hilo unalijua. Sasa sijaona nini shida haswa.
Unajua babangu kuna kipindi alimtongoza mwanamke, na yule mwanamke kumbe alikuwa ni jini, kwa akawa anamsumbua sana. Kuna siku tulikuwa tunaenda kanisani, akatokea jini, ila kwa bahati nzuri mama mchungaji akawahi, akawepo pale, ndio ikawa pona pona yetu. Bila yule mama mchungaji sasa hivi ingekuwa ni habari nyingine kabisa.
Hatari sana. Jini tena? Sikiliza, mimi na mtaalamu wa kufunga majini. Kazi ndogo sana. Tukienda kila kitu kitakuwa sawa.
Basi twende hata sasa hivi basi.
Hebu nenda kwanza kajiandae, afu mimi nitakupigia.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa.
Nimewapa nguvu kubwa na yenye uwezo wa kufanya lolote duniani. Kwa nini mambo hayaendi kama tulivyopanga? Tatizo liko wapi hasa? Hadi kazi ndogo kiasi hicho mnaifanya kwa ugumu.
Ni kweli mkuu, umetupa nguvu na uwezo wa kufanya jambo lolote duniani, na kila ulilotuagiza tumelifanya.
Ila kuna mtu mmoja tu ambaye ametuia ugumu, kwa kuwa ndani yake ana nguvu ya mchungaji.
Mchungaji ndo nani hasa? Kwa nguvu nilizowapa hadi awashindwe nyinyi. Hakuna kiumbe kinachoishi duniani kikawa na mamlaka na nguvu juu yangu. Sasa anawapa nguvu. Nataka kuhakikisha huyo mchungaji anafika hapa mara moja, na sitaki kupokea taarifa za ugumu wa hilo.
Kako so ye ye ye. Mobali nanga. Kakoso mwana wo ye.
Habari za hizi bwana mzee?
Safi, hali vipi?
Ah, kwema kabisa.
Wema.
Pole sana majukumu.
Nimeshapoa.
Ah, sawa, na mimi naendelea na majukumu yangu.
Haya.
Ah.
Karibu sana mpenzi wangu. Hapa ni kwangu, japo nimepanga, ila naishi mwenyewe. Jisikie huru.
Nashukuru kwa hilo, maana kwa wanaume wa sasa ngumu sana mtu kukuleta nyumbani kwake. Mara utasikia twende gesti, mara utasikia nikute sijui baa. Nashukuru kwa hilo mpenzi wangu.
Ni kweli, na ukiona mwanaume anakupeleka gesti na wakati aishi gesti, huyu hana mapenzi na wewe. Anaogopa kukupeleka kwake utapafahamu, au atakuwa na mke, ndio maana anakupeleka gesti, anaona ni sehemu sahihi yeye kwake.
Hilo ni kweli, nashukuru sana kwa hilo, maana ni wachache sana. Nashukuru sana kwa hilo.
Usijali, Unatumia kinywaji gani niende nikakununulie? Maana si unaona mazingira yalivyo, sina jokofu na mimi niende kwa Mangi.
Ni maji tu yanatosha. Yanatosha.
Ya moto baridi.
Ni ya moto. Ya baridi sio mazuri kwangu.
Haya, ngoja niende kwa Mangi nikakuchukulie.
Mama, unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye alikuwa anakuja nyumbani hapa?
Rafiki yako yupi? Maana na wewe una marafiki wengi kweli.
Mama, yule rafiki yangu yule mfupi mfupi mweusi ambaye alikuwa anaitwa Mika. Nimepata habari kuwa amefariki.
Amefariki? Alikuwa anaumwa au amepata ajali?
Hapana, alikuwa umu wala kupata ajali, ila kifo chake hakina tofauti na vifo vya marafiki zangu wa kipindi kile.
Hivi vifo vya marafiki zako visije vikasababishwa
Na hao majini wanaomsumbua baba yako.
Nahisi kwa sababu kabla ya kifo chake tulikuwa tumeongea juu ya kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumsaidia baba.
Hivi haya majini yana shida gani hasa?
Unafikiri na shida gani mama? Yaani ni zaidi ya roho mbaya. Yaani mimi siyapendi na yachukia.
Mwanangu, uko wako nini? Nini kwako mwanangu? Uko wako mwanangu. Pole mwanangu, uko wako. Uko wako mwanangu. Mungu wangu mama. Mwanangu. Mwanangu, majanga gani mwanangu anamkuta? Mwanangu mama. Mwanangu mama. Wewe mwanamume mbaya sana wewe. Angalia mwanangu. Bokoloko. Ulikuwa unahangaika nini? Ulikuwa unachokitafutia wewe kitu gani? Ona mtihani ukuta mwanangu. Yote sababu yako wewe. Kila siku mitihani mimi. Kila siku mimi ndo mtu wa kulia mume wangu. Wanakuomba kila siku. Baba Okolonko. Unataka nini Baba Okolonko?
Baba Ukolonko,
Hivi hii hali ya mtoto tutakaa naye hivi mpaka lini? Kwani tusimpeleke hospitali?
Sasa hizi.
Salama.
Sasa.
Salama. Karibu.
Asante.
Wewe unafuata nini nyumbani kwangu? Naomba uondoke nyumbani kwangu sasa hivi kabla sija kufanyia kitu kibaya. Ondoka! Mwanangu anaumwa kwa sababu yako. Alafu wewe unakuja kuja tu hapa. Sasa omba Mungu mwanangu apone, vinginevyo mtaniona mbaya ndani ya hii nyumba.
Baukolonko, badala tumsaidie mtoto, wewe unapiga tu kelele. Unapata faida gani? Kwa nini tusimsaidie mtoto?
Huyu mtoto hatakiwi kupelekwa hospitali kwa jinsi alivyomkuta hayo matatizo. Haya ni matatizo ya Kiswahili. Mtoto anatakiwa apelekwe kwa mganga wa kienyeji. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Unakuja kwa ajili ya kumteketeza mwanangu. Unachotaka kwangu ni nini nakuuliza wewe? Micha. Toka nyumbani kwangu. Toka. Nisio toka. Ondoka. Wewe mwana kimya. Nyamaza. Nasema siwataki kuwaona kwenye nyumba yangu. Ondokeni. Ondokeni kabla sijafanya kitu kibaya. Nasema ondoka. Wachawi wakubwa nyinyi. Tokeni.
Mume wangu. Mbona sikuelewi? Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu?
Aha.
Nilijua tu kama pepo mchafu unakuja. Pole sana. Utateketea na kusaga meno kwa jina la Yesu.
Sijaja kubishana na wewe. Nimekuja kukupa onyo la kwanza na la mwisho. Tana na mzee Utako. La sivyo nitakachokufanyia utakuja kunisahau.
Huna nguvu wala mamlaka ya kushindana na nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu. Nimepewa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka, na Mungu ameniweka juu ya mataifa ili kung'oa na kuharibu falme za giza. Mungu mtakatifu, wewe ni wa kuabudiwa peke yako milele na hata milele. Umesema tutashindana lakini hawatashinda, na umesema vita ni vya kwetu, e Mfalme. Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema. E Bwana, utete nao na wanaoteta nami, uchukue ngao na kigao, pigane nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila mikataba ya nguvu za giza, ninang'oa kushindwa.
Vipi mpenzi? Mbona kuna maombi makali kiasi
Pia niletee maji nini?
Janus, kulikoni? Mbona kama uko sawa?
Ni kweli siko sawa, kuna shida kidogo. Kuna majini wananisumbua sana, na hii yote ni kwa kuwa kuna mzee wanamsumbua sana. Nilienda kumsaidia, naona ndiyo chanzo cha kukasirika na kuanza kujaribu imani yangu mara kwa mara.
Au aliingia maagano nao? Maana dunia sasa watu wanakuwa wakiamini kwamba ili ufanikiwe lazima upitie katika njia za kishirikina.
Siwezi jua, ila mimi kama mtumishi sitakiwi kujiuliza maswali kwa nini wanamsumbua. Kazi yangu ni kuhakikisha nalinda kondoo wa Bwana kwa njia yoyote.
Vipi? Mbona kama umeingia na wasiwasi, kulikoni?
Ukuhisi kitu chochote? Huoni kama hali imebadilika ghafla?
Hapana. Mbona pako kawaida? Una nini?
Sofia, ni wewe unaongea hayo maneno au?
Kwa nini Janus unaniuliza swali kama hilo?
Kama umeshindwa kutambua mabadiliko yaliyotokea humu ndani dakika moja ambayo imepita, ni dhahiri kabisa umerudi nyuma kiimani. Sofia, mche Bwana, kwani kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Samahani dada. Habari yako? Samahani kwa usumbufu wa kukusimamisha.
Bila samahani.
Naweza nikapata namba yako kama utojali, ili ukitulia tuweze kuwasiliana?
Kwanza sura yako ni ngeni kwangu. Sikufahamu. Alafu naomba namba.
Ni kweli dada yangu, lakini nadhani ndo mwanzo mzuri wa mimi na wewe kufahamiana. Na niamini mimi ni mtu mzuri kwako. Alafu huwezi kujua Mwenyezi Mungu mpaka anatukutanisha, inawezekana kuna makusudio yake mimi na wewe.
Sipo.
Okay. Basi asante, nadhani nitakupigia ili tuongee zaidi.
Sawa.
Kuna jambo nilikuwa nahitaji kukuuliza. Hivi Okoronko yuko wapi?
Okoronko mbona alishafariki muda mrefu? Huna taarifa? Ah, alimkuta tu matatizo hapa madogo madogo basi. Ndio hivyo.
Nilikuwa sina taarifa hiyo. Alafu na shemeji naye yuko wapi? Maana tangu nifike hapa hata sijamuona.
Wewe si umeniuliza kuhusu Okoronko nikakujibu amefariki. Unataka na shemeji naye nini? Eh? Unauliza mambo yasiyokuhusu. Wewe shemeji nakuhusu nini wewe? Eh?
Kwani kuna ubaya kuuliza?
Kwa nini unapenda kunifuatafuata kwenye familia yangu wewe? Inakuhusu nini? Marufuku kuuliza masuala ya kijinga jinga kama hayo. Unanifuatafuata kwenye familia yangu ya nini? Yote wewe inakuhusu nini toka nikwambia?
Samahani.
Marufuku. Kuna nini kinachoendelea kwenye maisha yangu? Kumtongoza Malkia na kumtaka kimapenzi ndiwe chanzo cha tatizo hadi kufikia mwanangu kufa? Pia shemeji yangu Micha, kuna nini kinachoendelea kati yake na Malkia wa Kuzimu? Au nimeoa familia ya kichawi? Au wanataka kunifanyia uchawi ili warisi mali zangu? Ee Mwenyezi Mungu, ninyoshee mkono, japokuwa najua kuwa mimi ni mkosefu kwako.
Bosi. Bosi. Una shida gani? Mbona unakuwa na mawazo?
Sina tatizo lolote, ni uchovu tu wa kazi. Najua tena kufanya kazi. Kwa nimeamua nipumzike.
Sidhani kama ni kweli. Yaani kuna siku nayo nilisikia unapiga makelele. Nikaja hapa hakuniambia chochote zaidi ya kuniambia tu niondoke.
Nimekwambia sina tatizo lolote mbambe. Mbona unielewi?
Haya, pia unatakiwa kuwa na matatizo, jaribu kuambia watu wajue jinsi gani ya kukusaidia. Sawa, tuachane na hilo bosi. Kuna watu hawa wakungu wamekuja, wameleta mkataba wao hapa ili saini tufanye nao kazi.
Alafu hao watu wa ukungu mzigo wanaita lini?
Hawa walikuwa wanasubiri tu saini yako. Hapa tayari ushaweka saini, nikatoe kopi ili mzigo uingie.
Sawa, sasa ufanye haraka na hiyo kopi ulete hapa ili huo mzigo uweze kufika haraka kwa sababu wateja wanaosubiri huo mzigo.
Sawa bosi.
Sawa.
Umeponaje?
Pako poa.
Eti?
Nimepapenda. Ila Tobi, swala hili sijalipenda kabisa. Unajua mimi ni mlokole, alafu naleta nyumba wageni kama hii.
Nalijua hilo na nimefanya heshima, ndio maana nimekuleta huku. Kwa sababu hapa sio rahisi watu kuona unaingia. Lakini kule na kuishi unajua na mmepanga. Na tunaishi na wapangaji. Kwa hiyo kitendo cha kukuona unaingia pengine panaweza pakawa na mtu anakufahamu. Ikawa tena sio vizuri.
Ni sawa, ila unajua sisi walokole mambo yetu ya, yaani mambo yetu ya mahusiano huwa tunayafanya kwa tabu sana, yaani kwa siri na kwa kujificha sana. Hilo tu ni kwa sababu jamii inaelewa kwamba sisi ni watu wa Mungu na hatuwezi kufanya mambo kama hayo.
Sofia, hebu jaribu kuishi unavyoweza kuishi wewe. Lakini usiishi anapotaka mtu uishi. Sawa? Kula la. Achana mambo mengine. Sawa?
Sawa baby, nimekuelewa. Basi sweetie, acha mimi niende nikajimwagie maji. Si unajua joto la jiji tena.
Okay. Sawa, nenda kajimwagie, then na mimi niingie nikapunguze joto.
Pepo mchafu, shindwa katika jina la Yesu na kukemea katika jina la Yesu.
Pole sana we binti. Ni Mungu gani unamwabudu wewe kutumia kivu cha dini kwa kuficha uovu wako?
Odi. Odi. Kaka. Kaka.
Dada. Dada.
Mzee Utako.
Hivi Malkia, utaacha lini kunisumbua? Au kosa langu kubwa kukutongoza? Au kuna kitu kingine kimejificha? Mbona unanikosesha amani kwenye maisha yangu? Kwa nini?
Kosa lako ni wewe kwenda kwa mama mchungaji kwa ajili ya kunizuia mimi, kwa sababu ulishindwa juhudi zako kwa mganga.
Aya, sasa nini nifanye ili usinisumbue kila mara? Maana hata mtoto wangu umemuua wakati anakosa lolote, Malkia.
Ni lazima ufe tu, kwa kuwa tayari umeshapita njia ya wabaya wangu. Hata mimi nilikuwa binadamu kama wewe, ila mapenzi hayo hayo uliyoyahitaji kutoka kwangu ndio alionifanya hadi leo hii mimi kuishi kama malkia.
Vipi mzee Utako? Mbona una hofu kubwa? Una tatizo gani kwani?
Yaani hata sielewi mchungaji. Kosa langu nini kubwa mpaka wa majini wananisumbua kiasi hiki? Sielewi kabisa. Yaani
Siku zote mkosaji haoni kosa lake, ila adhabu yako ni kufa. Hakuna atakayekutana na Malkia kisha akapona.
mbona sikuelewi? Wewe ni nani? Mbona sikuelewi?
Nyie akina nani?
Tumekuja kukupa onyo
Juu ya kurudi kwa mume wako. Mume wako amemkosea malkia wetu na halali yake ni kifo.
Sawa, nimewaelewa.
Sio umetuelewa tu, bali linahitajika utekelezaji kwenye hili. Sawa?
Sawa, nitatekeleza.
Dada vipi? Mbona makelele? Kulikoni dada? Tatizo nini?
Yaani kaka, hata sielewi. Sijui ya maisha ya misukosuko yataisha lini.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi dada?
Nimetokewa na majini hapa. Yamekuja kunipa onyo. Ya lazima nisirudi kwa mume wangu maisha.
Karibu.
Asante, asante. Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marhaba. Vipi hali?
Nzuri tu za nyumbani.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante.
Kama nakukumbuka.
Na mimi na picha inanijia. Nakumbukaga nilikuja siku moja hapa kwa jirani yetu mganga huyo. Aliyefariki, kanipeleka.
Ah, sawa. Karibu.
Asante sana. Dada, mimi nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa nataka unisaidie. Sasa nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Aha. Basi sawa, ngoja nichukue kiti tukae.
Hamna shida. Shida iliyonileta hapa ni kutaka kujua kama kuna mganga mwingine. Sababu yule wa kwanza si unajua mwenyewe ameshafariki. Kwa hiyo nataka nipate mganga mwingine ili aweze kunisaidia matatizo yangu.
Mganga yupo ila kuna umbali kutoka hapa.
Wewe dadangu itabidi nipeleke tu, nisaidie kunipeleka huko kwa sababu mwenzangu unapajua. Bwana. Kwa hiyo itabidi unipeleke ili nisipate matatizo tena kuja kuuliza mara huku kwa ajili ya kufika huko.
Hapana, mimi siwezi kupeleka. Sina utamaduni wa kwenda kwa waganga. Na katika maisha yangu mimi siamini kabisa ushirikina.
Dada, nisikilize bwana, wewe nisaidie, mimi nitakupa hela. Najua hiyo shauri ya labda usumbufu nini, mimi na usumbufu nakupa sasa hivi. Hapo nisaidie tu nipeleke kwa sababu mimi ndio mwenye shida. Hebu shika hii hela yako ya usumbufu. Nisaidie kunipeleka dada, mimi nina matatizo.
Mbali lakini utaweza kutembea?
Hakuna shida kwa sababu mimi ndio mwenye matatizo dada, nitakwenda, nitatembea.
Sawa basi, ngoja nikachukue kimtandio nikupeleke.
Hakuna shida.
Yeah. Mungu wangu! Zatako! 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 Vipi?
Wewe umefika fikaje hapa? Si nilikuwa chakula ukiwa umeumia sana wewe.
Zatako, mbona maswali mengi hivyo? Wewe uliniacha wapi nikiwa nimeumia?
Alafu wewe jina langu umejuaje wakati sijakwambia hata siku moja?
Unataka kumjua leo nitajia jina lako?
Ndio.
Huyo hapo nyuma yako.
Ha!
Karibu.
Vipi?
Safi, habari?
Ah, fresh hapa nyumbani.
Hapa nyumbani kwenu.
Wazima lakini.
Wazima, karibu. Karibu sana.
Asante sana. Mchungaji, najua unifahamu. Ila mimi nakufahamu vizuri tu. Pia nasikia sana sifa zako juu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Nikupongeze kwa hilo, kwa maana vijana wengi tunashindwa kufanya hivyo.
Kaka, neno la Mungu linasema katika Mhubiri 12 sura ya kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya kwako, na wala haijakaribia miaka utakaposema nilikuwa sina furaha katika hiyo. Hivyo basi, nikiwa kama kijana ambaye nimepata mafundisho mazuri, ni lazima nimtumikie Mungu kwa nguvu zangu na kwa mali zangu pia.
Kweli kabisa. Itabidi na mimi nianze kubadilika ili Mwenyezi Mungu aniokoe katika mahangaiko hapa duniani. Lakini dada, kilichonileta hapa kwako ni hiki. Unafahamu mkoba?
Umeutoa wapi mkoba wa Sofia? Na yeye mwenyewe yuko wapi?
Ni taarifa mbaya kidogo. Kwa sasa mwenye mkoba huu ni marehemu.
Yesu wangu.
Alifariki akiwa nyumba ya wageni, ambapo mimi ndo mfanyakazi wa pale.
Eh?
Kwa sasa mwili wake uko hospitali. Ila mimi nilipoona mkoba niliutamani, nikauchukua kulingana kwamba mke wangu ni mtu ambaye anapendelea sana mikoba, nimpelekee. Mbaya zaidi nilipoupekua nikakutana picha ambayo upo wewe pamoja na marehemu
Pia.
na vingine.
Kaka, Mungu akubariki sana. Ni vijana wachache sana wenye moyo kama huu. Angekuwa kijana mwingine, angetoa vitu vilivyomo kisha akauchukua mkoba huo. Ila kwako imekuwa tofauti sana. Ubarikiwe.
Asante sana dada. Isitoshe Mwenyezi Mungu aliniepusha sana masuala ya wizi, na ndio maana nikauleta hapa. Lakini dada, kuna siku nikipata muda nitakuja na mke wangu utufundishe juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu.
Karibuni sana muda wowote.
Asante. Asante sana dada. Sasa dada, huu mkoba inabidi ubaki nao ili niondoke.
Mungu ishie milele. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana muumbaji. Ulimfanya mwanadamu punde mdogo kwa uwezo wako. Na kwa kila jambo kwako Bwana kuna wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Baba. Baba.
Mm.
Baba ndio umesababishia mimi matatizo babangu.
Wewe ndio umesababisha hadi sasa hivi nimekuwa hivi babangu. Isitoshe umenisababishia mimi kifo. Kwa nini babangu?
Mzee Utako, umefikia hatua kukimbia nyumba yako?
Malkia, mbona ameshakuomba msamaha muda mrefu, hutaki kunielewa eh? Nisamehe Malkia, familia yangu yote imesambaratika kwa sababu yako Malkia eh? Sijui nifanye nini jamani.
Unatakiwa ufanye jambo moja tu ili uweze kuepukana na mkono wangu.
Malkia, jambo gani hilo? Niko tayari, niko tayari kwa lolote Malkia, nitafanya mradi tu niwe salama Malkia.
Nataka ukamue mama mchungaji.
Malkia, hilo siliwezi, nitafute lingine, lakini kwa hili hapana.
Kama huwezi kwenda kumua mama mchungaji, basi utakufa wewe.
Hii ni ndoto au?
Hiyo sio ndoto mzee Utako, bali ni kweli. Na jambo hili unahitajika ulifanye mapema iwezekanavyo.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Karibu.
Mama mchungaji, habari yako?
Mzee.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Za nyumbani.
Nzuri. Siku ya leo bwana, nimekuja kushinda hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu tena kwa weledi mkubwa, ili niweze kuepuka hawa majini na mashetani hao wananifuatafuata.
Jina la Bwana lihimidiwe sana. Umechagua jambo jema sana. Maana tunapojifunza neno la Mungu huwa tunapata faida. Acha nikachukue Biblia. Mzee Utako, kwa kuwa wewe ndo unaanza, sitataka nikuchoshe sana kwa maandiko mengi.
Ndio.
Tutajifunza tu Mathayo. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7. Neno linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Mama mchungaji, samahani kidogo, nilikuwa na kiu, nataka unisaidie maji ya kunywa kwanza.
Ona. Aha. Hakuna tabu, ngoja nikakuletee kisha tutaendelea.
Kwisha habari yako. Muda si mrefu utakuwa kwa Mungu wako. Nashukuru sana mama mchungaji.
Samehe Malkia. Nakuomba.
Hakuna siku leo niuzi kama leo.
Mama mchungaji.
Mm.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Unaendeleaje?
Ah, mamangu. Si jambo, naendelea vizuri.
Mzee Utako, hiyo hali sio ya kawaida.
Mama.
Labda nisikufiche leo nikwambie. Uache kuwa vuguvugu. Kama umeamua kumtumikia Mungu, basi umtumikie Mungu. Kama umeamua kuwa mtu wa mataifa na ubaki hivyo milele. Mungu hapendezwi na watu ambao wako ni vuguvugu.
Nakuomba nisaidie mchungaji.
Sijawahi kukuacha hata mara moja. Ila wewe hauko makini. Na juu ya hali yako na matatizo yote yanayokuandama, inawezekana kama utakubali. Tunatakiwa tufunge siku 3 ili Mungu akatende jambo jipya katika maisha yako na familia yako pia. Wakati mwingine Mungu anapendezwa na maombi ya shukrani, sio kuomba tu. Na sisi wanadamu tunapopatwa na matatizo huwa tunamkimbilia sana Mungu. Tutaomba maombi yote, ila tunapojibiwa tunasahau kumshukuru Mungu. Uko tayari katika hilo?
Mchungaji, mimi niko tayari. Wala hakuna shida. Mchungaji nisaidie. Mchungaji nisaidie.
Mzee Utako, usiogope.
Nisaidie.
Ninyi wa kuzimu na kuzimu nimepewa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka. Ninawaangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto juu yenu katika jina la Yesu. Fire katika jina la Yesu. Wewe ni wa kuzimu na kuzimu mtarudi. Ninaachilia moto juu yenu, ninaachilia moto juu yenu. Ninavunja kila maagano yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano ya kuzimu, nguvu za kiganga, nguvu za kirozi ninazivunja katika jina la Yesu. Ninaachilia moto juu yenu katika jina la Yesu. Kila mapando ambayo yamepanda kwako ninayavunja katika jina la Yesu. Magano ambayo umeyapanda Mzee Utako ninayavunja kuanzia leo. Minyororo Ninavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja maagano yako kati yako wewe na mzee Utako katika jina la Yesu. Minyororo uliounganisha ninaivunja katika jina la Yesu. Ninaachilia moto juu yako, moto wa Roho Mtakatifu uende ukakuchome katika jina la Yesu. Wewe ni wa kuzimu, ninaachilia moto juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unauma, unauma.
Niachilie. Nipe mkono mzee Utako. Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu wa majeshi, wewe ni Mungu uponyaye. Mungu mtakatifu, ninakusihi, achilia uponyaji katika mkono wa mzee Utako. Ninavunja kila maagano, kila mapando yaliyofanyika dhidi yake kuanzia leo katika jina la Yesu. Kama ni ya kiganga, kama ni maagano ya kuzimu, kama ni ya ulozi, ninakwenda kuyavunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uponyaji, maana wewe Bwana ni Mungu wa uponyaji, wewe ni Mungu uponyaye. Mungu mtakatifu, tazama mtumishi wako anayeteseka na mateso, ninakwenda kuachilia uponyaji katika mwili wake, maana umesema afya ya kiungu ni haki yetu ya kuzaliwa katika jina la Yesu. Maana umesema afya ya kiungu ni haki yetu ya kuzaliwa, nami ninaachilia afya juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mtakatifu, ishie milele. Wewe ni Bwana wa uponyaji, sifa na utukufu narudisha mbele zako. Asante mfalme wa amani. Mzee Utako, katika yote tuliyoyafanya Mungu amehusika, na pasipo yeye hatuwezi kufanya kitu chochote. Wale majini wameshasambaratika wote, na yule malkia yeye amebaki vile kwa sababu kiuhalisia yeye ni mwanadamu wa kawaida, alikufa na akaenda kutupwa baharini. Kwa hiyo umalkia wake ulitokana na kupandikizwa nguvu na hao majini, na pale unapomuona hana nguvu tena za umalkia wala ujini, hivyo anatakiwa kuzikwa kama mwanadamu wa kawaida.
Mchungaji, sitashtakiwa mimi, nilikuwa mjibu nijipeleke mwenyewe tena.
Hapana, huwezi kushtakiwa. Tutafuata taratibu zote, tutakwenda kwa mjumbe, atatuandikia, tutakwenda polisi, na katika yote Mungu atatuwezesha. Hakuna unaoshindikana mbele zake, hawezi kuibuka tena.
Hawezi kuibuka tena.
Ila swala linarudi kwako, unatakiwa mtumainie Bwana kwa nguvu zako zote, na ile swala letu la maombi liko pale pale. Sawa, baki na amani ya Bwana.
Baada ya saa hizi,
Ongea shida yako iliyokuleta. Sio unanitolea macho utafikiri fisi ameona mifupa hapa.
mke wangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Mimi lengo langu la kuja hapa ni wewe urudi nyumbani na si kitu kingine. Mke wangu, mbona hivyo?
Mimi nirudi nyumbani kwako wewe? Hata majini alishanikataza nisirudi nyumbani kwako.
Hey! Umefuata nini nyumbani kwa chawi? Naomba uondoke kabla sija kugeuza kitoweo cha kunguru.
Micha shemeji yangu, tusifike huko. Mimi lengo langu la kuja hapa ni kutafuta amani. Naomba mnisamehe jamani. Mimi mnifanyie hivyo. Hata wewe shemeji yangu Micha nifanyie mimi hivyo.
Nahisi haunijui. Bahati yake na ole wake ningemkamata angekuwa halali kwako. Dada, ole wako nikuone na ule mwanaume.
Mzee Utako, karibu.
Naam. Asante sana.
Za nyumbani.
Ah, nzuri.
Karibu ndani.
Hapana, siingii ndani mamangu. Kwa kweli nilikuwa na shida kidogo, nataka unisaidia.
Mzee Utako, yani hapa ndo kwanza nimerudi kutoka ibadani. Ingekuwa vyema kama hiyo shida tukaizungumzia ndani.
Ah, mamangu. Wala usipate tabu tuingie ndani. Kitu chenyewe kidogo tu ni hivi. Mimi niligombana na familia yangu. Kama unavyojua wakati ule matatizo yanaendelea. Niligombana na familia yangu. Sasa nilikuwa nataka kwa tupatanishe mimi na mke wangu, kwa sababu niliwafukuza na kuambia wachawi. Mimi mwenyewe nilisubutu kuambia wachawi. Nikawafukuza nyumbani. Sasa nimekaa nikaona si vizuri, bora nirudie mke wangu tuje kuishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukanisaidie tu kupatana na mke wangu.
Sawa, acha nichukue Biblia ili tupate kwenda.
Nashukuru.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Sasa shemeji.
Shukuru Mungu umekuja na mama mchungaji, vinginevyo hata mguu wako usingetua hapa. Dada! Dada! Njoo ongea na mumeo.
Kaka, usiondoke. Baki nasi kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba.
Karibu mama mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema, nimekuta unaendelea salama.
Habari ya saa hizi? Mke wangu, mimi nimekuja tena hapa kwa mara nyingine kukuomba msamaha. Na ikiwezekana urudi nyumbani tuishi kama zamani mke wangu.
Dada, nakuomba umsamehe mumeo, kwani katika yote yaliyokuwa yanaendelea alikuwa amefungwa ufahamu, na majini walikuwa wanatumia sura na muonekano wa mdogo wako ili kuwagombanisha. Kwa kuwa tumelitambua hilo, hivi sasa wale majini wote tumewasambaratisha kwa jina la Yesu, na yeye ametambua hilo, amekuja kuomba msamaha.
Kumbe majini walikuwa na uwezo kiasi hichi hadi wanafikia kutumia muonekano wangu na sura yangu. Hii sasa kali. Shemeji, mimi nimekusamehe.
Naam. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nimekusamehe mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu. Nashukuru mke wangu. Nashukuru sana.
Mungu ni mwema sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, maana hata maandiko yanasema kwenye Mathayo 5 sura ya 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Nami ninamshukuru Mungu nimefanyika baraka katika nyumba yenu. Mungu awabariki sana.
Amina,